Oh, shalom shalom. Nawasalimu katika jina la Yesu. Tupo kabisa, tunaendelea hapa kwenye ujenzi wetu wa shimo la choo, choo cha kanisa, na tuko na mtumishi wa Mungu. Huyu ni injinia wa kazi hizi, naona kabisa anaendelea kuifanya vizuri kazi yake, na vile Mungu amemjalia kipawa hiki, na kazi inaenda vizuri kabisa, na tunaendelea, lakini bado hatujafika kwenye kukamilisha. La leo tunaweza tukafikisha mahali fulani tena, lakini bado tunahitaji kuziba shimo hili lifike mwisho, lizibwe. Linahitaji nondo, linahitaji simenti bado. Hivyo ndugu wapendwa katika Bwana, wapendwa wote ambayo mnamcha Mungu na kumtafuta Mungu, tunawaomba kushiriki pamoja na sisi kazi hii ambayo inaendelea hapa, kujenga madhabahu ya Mungu, maana ndio kuujenga mwili wa Kristo, haujengwi kwa njia nyingine. Huku ndio kujenga mwili wa Kristo. Kazi ya huduma inatendeka, kukamilisha watakatifu, ndio njia mojawapo hii, kujenga mwili wa Kristo. Sio tu mpaka kwenda tukisema tukiabudu katika roho na kweli tule ndani, lakini hata hii ni kazi inayoweza kumjenga mwili wa Kristo pia zaidi kabisa, kwa mali zetu, kwa sadaka zetu. Na niwakaribishe kabisa kabisa kabisa. Mtumishi wa Mungu yeye yuko ndani kwa amepambana kabisa, anaendelea kuchomoza lifike juu, basi tuweze kuziba mifuniko. Mtumishi wa Mungu ni fundi mzuri, ni injinia wa ramani, anachora ramani za kila aina za majengo, kupaua kila kitu, kuskimu na kila kitu yeye anafanya. Kweli yuko vizuri na ni fundi wa muda mrefu, sio muda michache, miaka anafanya kazi hii. Kwa hivyo kazi yako itafanywa kwa ubora kabisa, na dua zikiwepo na sala. Kijenga anakuwa anapiga na maombi. Ajengi kwa sala sala, kwa bahati mbaya, maana ni mtumishi wa Mungu huyo. Mungu amempa kipawa chake hichi cha ufundi, kwa hiyo anakitumia kama ipasavyo. Kwa hivyo unapomhitaji wakati wowote wasiliana nasi, tunaweza tukakupatia fundi. Huyu fundi anajenga mashimo, kuziba, kujenga majengo iwe magorofa, yeye anafanya kazi zote. Sema yuko kule mbali, ningesema ajielezee kidogo, nadhani ingekuwa vizuri kabisa. Lakini utaweka namba zake hapo za simu na utazipata namba zake vizuri kabisa. Fundi ukituangalia kidogo huku ili wakuone. Naona wanaweza kuhitaji kukuona wajue fundi huyu labda alishamuona wapi. Huyu bwana fundi. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuko hapa, ni fundi mzuri. Kwa hiyo utapohitaji fundi, wewe namba zake zitakuwekwa hapo, mtafute mahali popote. Yuko Morogoro Tanzania, lakini pia anasafiri kwenye mikoa. Hata kama ni nje ya nchi, ukimwalika atakuja tu. Mradi mawasiliano mazuri kwa ajili ya kazi. Barikiwe sana, tunawakaribisha nyote, karibuni. Timanzi. Oh. Kipimo bwana. Kwa hiyo hiyo timanzi hapo yani Kobiro haiwezi kanini ikakopesha hata kidogo.
Kobiro.
Si mchezo. Hata huo ukuta mrefu unajengea hiyo.
Yaani ndio nakwambia yale magorofa unayoyaona yale.
Se.
Ukuta unaenda hivi.
Okay. Iko vizuri. Yes.